Habari za asubuhi mtazamaji na mwanamichezo mwenzangu, nipo nje kidogo ya uwanja wa ushirika Moshi, nimekutana na msemaji wa Polisi Tanzania. Bosi, mambo vipi?
Mimi kwangu poa, habari ya kwako?
Salama tu, habari za asubuhi bwana.
Kwetu kwema, tunawakaribisha Simba. Ukiona mlima wetu ukitoa tabasamu asubuhi
Mida ya asubuhi kidogo ulikuwa unaonekana.
Unaonekana ukiwaambia karibu Kilimanjaro Simba. Ukija hapa na matokeo yako yale Mkwakwani, basi matokeo ishie nayo njia panda ya Himo, lakini usifike nayo huku, maana mlima nao tabasamu kuonyesha kwamba wakazi wa Kilimanjaro waje kwa wingi kuja kwa burudani siku ya Jumapili, maana hapo kesho saa 10 alasiri tukitoa dozi na kuadhibu hao wekundu wa Msimbazi.
Ndio, unakosema waishie nayo njia panda ya Himo unamaanisha nini? Manake mnyama Simba amekuwa na matokeo bora sana kuelekea katika mchezo wenu, manake mchezo uliopita dhidi ya Coastal Union wakiamini wanatoka sare na Simba, lakini kikaweza kuwakuta ambacho kiliwakuta. Wewe unasema hivyo, unajiamini nini?
Unajua mpira ni dakika 90. Nadhani hata sisi ilitukuta kama chomkuta Coast kwenye mechi yetu dhidi ya Ruvu. Tukiamini kwamba tumemaliza mechi dhidi ya Ruvu Shooting, wakarudisha goli dakika 83. Na kilichowakuta Ruvu akiamini nani Coastal wakiamini kwamba wamemaliza mechi dhidi ya Simba, kikawakuta kwamba dakika zile za bango goli likifungwa la pili. Lakini kwetu sisi pia tuna kumbukumbu. Tukienda katika mechi yetu ya kwanza dhidi ya Simba mpaka katika dimba la Mkapa, tukiamini mechi inakwenda kuwa pacha, lakini mwisho wa siku tukaadhibiwa kwa dakika za mwisho kabisa kwa goli 1-0, goli la Tuta kwa maana la 89 sekunde 30.
89
Kwa ile 30 bado iko kwenye mioyo yetu ya Polisi Tanzania, na ndio hiyo inatufanya kama unavyoona vijana kwa mazoezini wakiwa na morali ya hali ya juu.
sekunde
Morali hii imechangiwa na kwamba wanaikumbukumbu ya kile kipigo cha goli moja ambacho waliamini ile mechi kwamba tumembana Simba katika kila engo, tumemweza katika kila nafasi. Kwa hiyo kwetu sisi tunakuja katika mchezo wa kesho tukiwa na dhamira moja tu kubwa kwamba tunakuja kutafuta matokeo ya alama tatu. Hatutafuti matokeo ya alama tatu sababu tunacheza na Simba, la hasha. Kwamba ukimfunga Simba alama tatu, akikufunga kapata alama tatu, sare alama moja, lakini mahali ambako tupo Polisi Tanzania sio mahali salama. Ukianzia kwa Azam alipo point 28 mpaka kwa Tanzania Prisons, yoyote anaweza kawa baba Jeni bye bye katika ligi kuu NBC msimu ujao. Unaweza usituone tena tukakaa na maiki kama hivi tunaulizana maswali kama hivi na maiki zako. Lakini kutokana na hilo ndio lilotufanya sasa tuje na morali moja tu kwamba tunakwenda kutafuta matokeo kwa Simba ambaye anatafuta matokeo na yeye aanze kwenda kwenye kinyang'anyiro cha kufukuzana na Yanga katika masuala ya mzima ubingwa. Na ni yeye tu na Young Africans ambao wana uhakika kubaki ligi kuu mpaka sasa. Kwa hiyo kuanzia pale kwa Azam, kila mechi tunapokutana hapa wenyewe size yetu na wale ambao sio size yetu tunajiita wakaga mechi ni ngumu. Kwa hiyo sisi tunapokwenda katika mchezo wa kesho tunawaheshimu Simba, wana kikosi kilichokuwa bora. Tunawapongeza Simba kwa niaba ya uongozi wa Polisi Tanzania kwa matokeo mazuri waliyopata katika kufuzu katika hatua ya robo finali ya kombe la shirikisho. Wameipa heshima nchi yetu, lakini kwamba dakika 90 za kesho hatutakwenda kwa kuheshimu kwamba heshima walioipa heshima nchi ndio sisi tuna hofu nao, tupaki basi au tufenyeje? Tunakwenda ku process mwanzo mwisho, tutaenda kwa press kuhakikisha kwamba tunapata matokeo, tuko nyuma mashabiki wetu. Kuna furaha kucheza nyuma mashabiki wako, na Simba labda nikwambie tu sasa, nyuki wa mashineni.
Nyuki wa mashineni manake unasema una maana gani? Watu wanaweza kwa kuelewi pale.
Nyuki wa mashineni huwa ana madhara makubwa, akakugeka kugusa akakuna chochote kung'ata. Nyuki wa mashineni ya kwanza kabisa 2019 2020 tufunga, lakini mechi ya pili pia akapata tabu sana sana, aliamua matokeo huko. Nyingine tabu na akaamua matokeo ilikuwa mechi ile ya Mwanza, aliamua matokeo ni Luis Miquissone kwa goli la mpira uliokufa akapiga ikawa yuko ndani ya neti katika uwanja CCM Kirumba. Na mechi ya mwaka huu pia aliamua Ralbalia. Ralbalia katika pigo kubwa la tuta akaamua ikawa ushindi goli moja. Kwa hiyo namna gani unavyoona kwamba tunapokwenda kukutana Polisi Tanzania na Simba si mechi ya kubeza. Ni mechi ambayo inaamuliwa na beto ya mtoto wa kiume. Ni beto ambayo inaamuliwa ndani ya uwanja, katikati ya uwanja. Kwa hiyo ni beto ambayo huwa hatuna shaka wala hatuna hofu na Simba. Na faida ni kwamba baadhi ya wachezaji wetu sisi sio underdog, ni wachezaji ambao washacheza ligi kuu kwa muda mrefu, ni wachezaji ambao wametokea katika timu za Kariakoo, kwa wana uzoefu na ligi yetu. Kisha kuwa na kikosi ambacho kina uzoefu na ligi yenu, huna hofu kabisa kwenye kuamua, wanajua mechi za kikubwa uchezeje. Na ndio hata Simba wanavyoona kabisa wanavyocheza katika mashindano ya klabu bingwa wanafanikiwa kwa sababu wanajua kabisa wanavyocheza na majiant wenzao wachezeje. Kwa unapokwenda kucheza na majiant kuna mbinu zake. Kwa mbinu hizi zinaanzia vile vile kuna walimu bora. Vikosi vyote viwili vina walimu bora. Simba wana faida nyingine, wana mwalimu wao Suleiman Matola.
Matola alikuwa mwalimu wetu, ndo aliorisiwa kazi yake na Malale 50. Baada ya kutoka Matola kwenda Simba ndo kama Malale 50 kocha wetu. Kwa Malale anaifahamu vizuri Polisi. Malale amepita katika viunga hivi ambavyo sasa tunafanya mazoezi yetu ya mwisho kuelekea mchezo wetu wa kesho. Kwa anatufahamu ndani nje. Kwa anajua falsafa ya Polisi wa wachezaji. Kwa kuelekea mchezo wa kesho sio mchezo wa kubeza.
Hiyo pia inatia ugumu kwa maana Suleiman Matola alikuwa mwalimu wenu, kwa maana kuwa na vile vi element au kujua chembe chembe za Polisi Tanzania, nini wanafanya, nini wanataka.
Ni ukweli ugumu unaongezwa na Matola. Labda naweza nikamhofia katika timu ya Simba, lakini wengine siwahofii. Wengine ndani ya uwanja tuwahofii. Ni Matola ndo tunayemhofia kwa sababu ndio anatujua ndani nje sisi Polisi Tanzania. Unajua mtu wote siku zote kwamba wanakwambiaga Swahili zimu likujualo likuli likakwisha. Kwa hiyo anatujua ndani nje, anza kutupindua kama chapati, lakini sisi tunamwambia kesho inatosha. Kwa maana kwamba kila mchimba kaburi wakati wake naye ikifika atachimbiwa. Alichochimbia kaburi kwa Mkapa ni wakati wa kwetu sisi kesho kwenda kuonyesha ubora wetu kupata matokeo. Na mosha uoshwa.
Ndio. Unaweza wewe unasema mosho uoshwa, unaweza kusaidia ukanda huu kwamba kumsimamisha Simba, manake ukiangalia Tanga pale kashapita, anakuja anamaliza Moshi, ataondoka na alama zote sita au nyinyi mtamsimamisha?
Kaskazini hawezi kuchukua alama sita. Labda kama atatoka, labda kama akitoka basi sare. Kama atatoka kesho sare. Tunaamini kabisa kwamba wale wenzetu waliomkosa kosa, lakini sisi tutampatapata kwa manufaa ya wakazi wa Kilimanjaro ambao wamemisi kufurahi na walimisi kuona mechi kubwa kama hizi. Mechi nyingi ilikuwa ikitokea dharura kwamba uwanja kwa matumizi mengine tunakucheza Arusha. Ukienda Arusha kwa neutral ground, ukienda sehemu Kirumba neutral ground, lakini tuko nyumbani kwetu, nyuma mashabiki wetu. Kupigwa jiwe nyumbani kwako ni aibu kubwa. Yaani mtu anakuja anakupiga nyumbani kwako, anakuonea nyumbani kwako, inakuwa sio. Na ukiangalia mechi zetu tulizocheza za mzunguko wa kwanza, mechi 8, tumepoteza mechi moja nyumbani, ilikuwa dhidi ya Coastal Union ambao ni majirani zetu. Walitufunga goli moja na wenyewe lakini ndondokela, lakini hakuna alochukua point zaidi ya Coast. Walobaki wote walidondosha alama tatu na wengine wakapata sare, ndio ilikuwa manufaa yao. Kwa hiyo na Simba naye kuja hapa akija na matokeo yake mfukoni, akija na matokeo yake kichwani mwao, kwa maana kwamba alipata alama tatu katika dimba la CCM Mkwakwani, wakategemea na kwamba kwa Polisi Tanzania watapata alama tatu kama hivyo, wasahau, wataondoka na kilio. Kwa hiyo labda nikutume tu wewe wapelekee salamu.
Nitume mimi mjumbe, uzuri mjumbe si uwawi bwana.
Wafikishie salamu kwamba ukiona Simba Kariakoo, ukiona Simba Kariakoo sio Simba, ni mdoli.
Ni mdoli.
Sasa wale midoli mingine inavalishwa nguo ile na shati yule mtu. Pita maduka yote pale Msimbazi ya Grey, Tandamti na Rung'ombe, utakuta kwamba watu wamevalishwa suruali nzuri, wameulamba, ukasema huyu mtu kweli, kumbe sio mtu. Utamchekesha mpaka ucheke na wewe. Yaani kinyago kile utakichekesha kitacheka mpaka uchoke, hakicheki. Ni sawa na Simba Kariakoo. Simba Kariakoo ni sawa na mdoli au sanamu. Lakini ukikuta Simba katika mbuga za Tarangire wapi, jiangalie mara mbili. Sasa hao wana Simba midoli ile ya Kariakoo. Sisi tuna Simba mtu Tariq Abdallah Simba. Midfield kisheti yuko chini pale. Anaweza kaituliza timu na kaamua matokeo. Hatuna shida katika hilo. Wao wa Simba midoli, sisi tuna Simba mtu. Sasa ni beto kesho kati ya Simba midoli na Simba mtu.
Ndio. Bana, huyu ni msemaji wa Polisi Tanzania ndugu yangu Jumaa akijinasibu akisema kwamba ukiona Simba mjini ujue basi huyo ni Simba mdoli, akimaanisha Simba Sports Club kwamba ni mdoli, na katika mchezo wa kesho lazima waache pointi 3 hapa Moshi. Mimi nataka nifahamu maanake Simba sasa hivi wana full squad, kwa maana mchezaji wao mmoja Hassan Dilunga atakosekana. Kwa upande wa kikosi chako vipi, kuna majeruhi yoyote ambayo utamkosa kuelekea katika mchezo wa kesho?
Yaani tunamshukuru Mungu. Sijajua baadaye atamkaje hapo kesho, lakini tuna timu iliyokamilika wote. Wote wapo. Hatuna kisingizio kesho. Labda itokee miujiza ya Mungu kwamba mtu augue ghafla au mazoezi akimaliza hapa baadaye, bado mazoezi hayajaisha. Hatuwezi jua mazoezi akimalizika kama kutakuwa kuna injury tumetengeneza mpya. Lakini tunashukuru Mungu kwamba mchezo wa mwisho uliopita ulikuwa dhidi ya Ruvu Shooting. Tulikuwa na idadi ya wachezaji wanne majeruhi ambao walikosekana katika mchezo ule, lakini wale wote ambao walikosekana katika mchezo ule uliopita dhidi ya Ruvu Shooting wamerejea. Tarik Simba alikuwa yuko amerejea, Mohamed Manga amerejea, Datus Peter amerejea na Abasi Abasi amerejea. Kwa wale walikuwa injury katika mchezo uliopita wamerejea. Kwa tunapokwenda katika mchezo huu hatuna kisingizio, tunakwenda na squad iliyokamilika, tunakwenda na timu iliyokuwa bora kabisa. Labda niambie tu kwamba alikosekana katika kikosi hiki ambaye alicheza mechi ya mwisho ambaye hatunaye sasa hivi aliyeondoka ni Kevin Ondani, lakini waliobakia wote tucheza nao mechi ya mwisho pale kwa Mkapa wapo. Kwa wanafahamu vizuri Simba, wanafahamu vizuri Simba wanavyocheza na hatuna shaka katika hilo, hawana hofu. Wenyewe wana kauli yao moja wa mechi tunaitaka. Kwa kama mechi wanaitaka maana yake kwamba dakika 90 za kesho patachimbika. Na sasa hivi tunapokwenda katika mzunguko wa pili, kila mechi ya vijana wetu wanaitaka mechi, kwa maana kwamba hatuko sehemu salama. Tulianza vizuri tukapata heshima kubwa kwa kuongoza ligi, lakini labda nikwambie tu sisi tuliongoza ligi, Simba hakuongoza ligi. Kwa hatuna hofu.
Mpaka tunaenda kucheza mechi nao, sisi tulikuwa tunaongoza ligi ya nchi hii. Wakatufunga ndo wakatushusha, kaja Young Africans pale juu yetu. Kwa kama sisi tuliweza kuongoza tukawa juu yao, wao wakawa wametubeba. Safari hii hatutaki masiara kwamba tunataka tupunguze gap la alama. Ukiangalia kuanzia alipokuwa Azam na pointi 28, sisi tuna pointi 23. Tukishinda hii mechi, maki tunaenda kuwashusha baadhi ya timu pale juu. Atashuka Mbeya City, atashuka KMC, atashuka Namungo. Kwa hiyo sisi tunasogea, wale walikuwa juu hadi akina Geita wanakuwa wanarudi chini yetu. Kwa hiyo tunakwenda kushika nafasi ya 4 pale juu. Kwa hiyo tutakuwa tuko nyuma ya Simba pale. Tuko nyuma ya Azam na Simba tutakuwa yuko juu yetu na Young Africans. Kwa hiyo tunataka sisi tuende kuwa juu yao hao ambao wako juu yetu, ambao tunaamini kabisa kwamba wako kwa muda pale. Na sisi tunaamini baada ya dakika 90 za kesho tutakwenda kuwapiga hawa, afu tutakuwa na kibarua kigumu tena cha kwenda kulipa kisasi Dar es Salaam dhidi ya timu ya Azam katika kombe la shirikisho.
Cha mwisho cha kumalizia, nataka pale utume salamu na nini cha kumwambia.